Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulishia almas'alatu athalitha, kipengele cha kwanza, ndio namba moja katika sifat ambazo zinapendekezwa kwa muadhin awe nazo. Tukaona sifa ya kwanza ambayo imetajwa uadilifu na uaminifu, na tukazungumza hili kwa ushahidi wake katika hadithi, kadhalika katika Qur'an. Athania, sifa ya pili ambayo inapendekezwa mustahabu awe nayo almuadhin, wanasema rahmatullahi ala aljami' an yakuna balighan aqilan, an yakuna balighan aqilan, anatakiwa awe muadhin balighan, ni mtu aliyebaleghe, aliyefikiria rika la albulugh, baligh. Aqilan, pia awe na akili. Anaweza akawa ni baligh lakini hana akili. Kwa hiyo balighan haitoshi kwamba amebaligh, aqilan, awe na akili, asiwe taira au mwenda wazimu, juha. Wanasema wayasihu adhanu as-sabiyi al-mumayyiz, na inasihi adhana kutoka kwa kijana mdogo ambaye hajafikia baligh, lakin mumayyiz, anao utambuzi, anayatambua mambo, anajua zuri, anajua hili ni baya. Hilo ni sharti la ni sifa ya pili kwa almuadhin. Sifa ya tatu, an yakuna aliman bil awqati, an yakuna aliman bil awqati, awe ni mjuzi wa kuzifahamu nyakati, awe anazijua nyakati za sala. Liyataharraha, ili azichunge. Fayuadhinu fi awwaliha, adhini fi awwaliha, katika nyakati za mwanzo za sala husika. Wanasema ulama, Na hilo la yeye kubeba sharti hii ya tatu, anatakikana awe ni mtu mwenye maarifa kamili kuzijua zile alama za kisharia, alama za kisharia. Wa dhuhuri yaingia muda gani? Si lazima awe na saa mkononi, ha? Anajua akitazama juu, jua hili liko wapi, alama za kisharia. Jua hapa liko katikati ya utosi, nikisimama mimi jua liko katikati ya utosi wangu, kwa maana bado jua halijamili kwenda upande wa al-magharibi, ngoja lianze kumili kuelekea magharibi, linipite utosi wangu kuelekea upande wa magharibi. Huu ni wakati wa salatu dhuhuri, tunaadhini hapa. Kipindi ambacho jua liko katikati ya utosi, hapana, huu ni wakati wa adh-dhahira ambao haturuhusiwi sisi kuswali, kwa hiyo sio muda wa adhana. Mfano wa alama kama hizi. Kwa hiyo awe ni mjuzi mwenye maarifa kamili kujua alama za kisharia, alama za kuanza wakati wa kila sala na alama za kuishilia wakati wa kila sala, kama vile kuchomoza kwa alfajiri. Je, muda huu tayari alfajiri ya kweli imeshachomoza? Nyakati za alama za kisheria hizo. Au kupinduka kwa jua. Je, jua limeshapinduka kutoka upande huu kuelekea upande huu, limeshavuka utosi wako? Kuwa kivuli cha kila kitu ni mfano wake kitu hicho. Je, jua limeingiwa na manjano au bado? Je, jua limeshazama hapa au bado? Na kuzijua alama hizi ni kwa khibra, mtu anafundishwa anazielewa, au bima jadda fi hadha al-asr, au kwa yale yaliyopatikana katika zama zetu hizi miongoni mwa wasila za kufahamu nyakati kama vile saa na mfano wake. Na hizi saa kuna kipindi zinabadilika pia, saa inabaki vile vile, lakini majira kama majira na hali kama hali hubadilika. Ukitegemea saa miaka yote hutosibu, hutopatia. Kuna kipindi jua lachelewa kuzama au lawahi kuzama ukiangalia saa, na kuna kipindi limechelewa ukiangalia saa, kwamba tulikuwa tukiadhini labda saa 1 kasoro, kuna kipindi tunaadhini saa 12 na nusu, kutokea hali hiyo. Kwa hiyo saa hizi lakini kwa sharti ziwe zinaendana na hali za zile alama za kisheria. Baadhi ya misikiti ukiingia kusali, hususan msikiti wa Irshad, mara nyingi imamu anasimama, jamani, time zimebadilika, sasa hivi tutasali saa 2 kamili, majira yamebadilika, hatusali tena saa 2 na dakika 10 hapa. Atakayekuja saa 2 na dakika 10 atakosa jamaa. Saa ni ile ile, lakini majira yale na alama zile za kisheria zimepungana mkono na saa. Kuna kipindi tunasali alfajr saa 11 labda na dakika 15, sasa hivi saa 11 na nusu watu waanza kuswali. Kwa mpaka ifike saa 12 kasoro bado kuna giza. Kwa muadhin awe ana ujuzi wa kuyafahamu haya, na haya hufahamika kwa khibra, mfahamisho ukaelewa, ukafahamu, ukafanyia tajriba, ukawa una weledi katika kuzifahamu hizo.
Hata usipoangalia saa, ukitazama tu juu kwamba wakati umefika, una khibra. Sababu saa hazikuwepo zama za masahaba wala matabi'in wala atba'u tabi'in. Kwa hiyo awe muadhin aliman bil awqat, anazifahamu nyakati ili azichunge. Fayuadhinu fi awwaliha, aadhini mwanzo wake. Li'annahu idha lam yakun alima, kwa sababu muadhin asipokuwa mjuzi, rubbama ghalita, huenda akakosea, au akhtaa, kwa maana moja. Ghalat ni kosa, khata ni kosa, ghalita yaghlat. Vipi akiwa kipofu? Wamelitaja pia ulama hili, wakasema wa idha kana almuadhdhinu a'ma au dha'ifa albasar, akiwa muadhdhin kipofu au ana udhaifu katika macho yake, fala budda an yakuna hawlahu man yukhbiruhu, lazima apatikane pembeni mwake yule atakayempasha habari kwamba wakati wa adhana umefika. Mzee fulani aadhini, muda tayari, kama alivyokuwa yule kipofu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Amru ibn Ummi Maktum, kama anavyomuita al-Imam Ibn al-Qayyim, anamuita Amru, wengine wanamuita Abdullah. Jina lake wametofautiana, ni Abdullah ni Amru, lakini ni mtoto wa mama yake Maktum, Ibn Ummi Maktum, mtoto wa mama yake Maktum. Yule bwana alikuwa kipofu radhiyallahu anhu, ambaye kwa ajili yake au kwa sababu yake Allah kaiteremsha suratu Abasa kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipofu Amru au Ibn Ummi Maktum Abdullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongea na Makuraish, sanadidi Quraish, anawafikishia Uislamu, anawafikishia da'wa, kisha anakuja yeye anamhoji baadhi ya mambo katika sheria ya Uislamu. Mtume akamtazama akakunja uso, kana kwamba anakusudia kusema Amru, kama ni Amru au Abdullahi, si uniache kwanza nimalizane na hawa wakislimu, nyuma yao kuna watu. Hawa wakikubali Uislamu nyuma yao kuna watu. Wewe tayari Muislamu, si unisubiri. Hilo likateremshwa lalamiko, analalamikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abasa watawalla, amekunja uso na akatoa mgongo. Anjaahu al-a'ma, pale alipojiliwa na yule kipofu, ndio huyu muadhin sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu. Kwa hiyo kama atakuwa ni kipofu huyu muadhin, anatakikana awe na wakumjuza, na hao wanaomjuza wawe ni waaminifu. Yeye anawasha tu, hajui jua liko wapi, haoni, washa na adhini.
Sifa ya nne kwa muadhin, wanasema an yakuna sayitan, awe na sauti ya juu. Sayita, ana sauti, kwa maana sauti ya juu, sauti yake kubwa. Liyusmi'a an-nasa, ili awasikilizishe watu, watu wasikie. Asiwe muadhin kisauti chake kidogo, Allahu akbar, Allahu akbar, wasikie watu hapo hapo msikitini tu. La, awe ni rajulun sayyid, piga ukelele wake wa sauti husikia watu huko. Liyusmi'a an-nas, kwa lengo la kuwasikilizisha watu. Na hili limekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia sahaba Abdullah bin Zaid ambaye alioteshwa lafdhi za adhana. Tuiangalie ile hadithi sababu tupo kwenye mlango wa adhana, au tuiache?
Hadithi hii ya sahaba Abdullah bin Zaid ndio asli ya hii adhana ambayo leo hii tunaisikia kutoka kwa waadhini. Jambo halikuwa hivyo mwanzo, walikaa masahaba wakishauriana na mtume wao sallallahu alaihi wasallam jinsi gani tutakuwa tunawaita watu kuja katika swala. Zikachukuliwa rai, huyu asema hivi, yule asema ile, mpaka ikapatikana hii adhana ambayo imetoka katika simulizi ya sahaba Abdullah ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu. Anasemaje Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu? Anasema lamma amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bin naqus liyudraba bihi linnasi fil jam'i lis-salati tafa bi wa ana na'imun rajulun yahmilu naqusan fi yadihi. Alipoamrisha mtume wa Allah kengele lipigwe, kutoa rai huu, kutoa rai huu, tuwashe moto, watu wakiona moto unawaka watajua muda wa swala umefika, watakuja. Wengine wakasema tafute jikengele tulipige jikengele ngwe ngwe, kama wanaofanya manaswara hao. Kwa hiyo ilipotoka amri hii kwamba lipigwe jikengele, na tungekuwa sisi na manasara hatutofautiani. Jikengele ngwe, hilo la Waislamu, hilo la saa ngapi? Saa 7. Ah, ya Waislamu, so yetu hiyo. Na wale ngwe saa ngapi? Ah, hiyo saa 12 dakika ngapi na nusu. Mara la bwana nusu, lapigwa kamili, lapigwa saa 6. Watu wangelichanganyikiwa. Lamma amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bin naqus, alipoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam lipigwe kengele, liyudraba bihi linnas, ili liwakusanye watu kwa ajili ya kuja kuswali. Anasema tafa bi wa ana naimun rajul, alinijia usingizini bwana mmoja, yahmilu naqusa, akiwa kabeba jikengele lake mkononi. Fakultu lahu, nikamwambia, ya Abdullah, ewe mja wa Allah, atabiu naqus, wauza hilo jikengele? Qala, akasema, ma tasna'u bihi, kwani wewe walitaka la nini? Una shida nalo hili? Qala faqultu nad'u bihi ila salah, ndio tulinunue tulipige ili tuwaite watu kuja kuswali. Qala, akasema yule bwana kumwambia huyu sahaba Abdullah bin Zaid usingizini huko, afala adulluka ala ma huwa khairun min dhalika, unaonaje nikakujuza jambo jingine la kuwaita watu kuja kuswali bora kuliko hilo, waonaje? Qala, anasema faqultu lah, nikamwambia bala, sawa, jambo zuri, haya niambie hilo jingine. Qal, akasema yule bwana kumwambia Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu, taqul, sema hivi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala as-salah, hayya ala as-salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sema haya maneno. Mtu sijakasikia huko akajua dhana muda dhana umefika. Akamwambia sema haya maneno. Anasema thumma staakhara ghaira ba'id, kisha akatulizana kidogo. Thumma qala, kisha akasema taqulu idha uqimatis sala, na unapotaka kukim swala sema hivi: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Falamma asbahtu, nilipopambaukiwa na asubuhi, kumepambazuka, watu wameshaamka, ataitu rasulallah, nikamwendea mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, fa akhbartuhu bima raaitu, nikampasha habari kwa yale niliyoyaota. Kwa Rasulullah, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, nimemwona mtu anauza kengele, nikamwambia niuzie hilo kengele. Akaniambia una kazi nalo gani? Nikamwambia sisi taka tulipige hilo tuwaite watu kuja kuswali. Akaniambia kwa nini nisikujuza yaliyo bora kuliko hili? Nikamwambia haya. Akanifundisha haya maneno. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha la ru'ya haqqun insha Allah, hiyo ni ndoto ya kweli uliyoota. Insha Allah, hiyo ni ndoto ya kweli, hiyo haina wasiwasi. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kasadikisha. Ingekuwa ni sahaba tu kaota ndoto zake huko bila ya kupitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo halingelikuwa kitu, mpaka lipitishwe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunawaambia wale watu ambao wakaa huko wakalala wakaota alafu wakaja na jambo kwa Waislamu, ndugu zanguni, nimeota nimeona kadha wa kadha, tuambie ndoto lako tu hilo, halizidishi katika Uislamu wala halipunguzi, mpaka liidhinishwe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatunaye, baki na ndoto yako, kama vile alivyoota yule kiongozi wa tablighi Muhammad nani anaitwa? Muhammad Ilyas. Amelala pale Madina msikitini, akaoteshwa kwamba Mtume anamwambia wewe waambie watu watoke siku tatu, utoke siku ngapi? Ndoto kaoteshwa. Yeye una yakini gani kwamba Mtume akakuotesha? Kwa nini asiwe shetani? Sababu ndoto zatokamana na moja ya mambo matatu: ima yatoka kwa Allah, au yatoka kwa shaitan, au yatokamana na wingi wa fikra zako kulifikiri jambo na kuliwaza. Ili lilotoka kwa Allah lithibitishwe kama hivi na wahai, Mtume amethibitisha sallallahu alaihi wasallam. Huyu kathibitishiwa na Bwana Mtume, hiyo ni ndoto ya haki insha Allah. Faqum ma'a Bilal, simama nenda kwa Bilal. Faalqi alayhi ma raaita, msimulie ulioyaona, umwambie hayo maneno ulionisomea hapa ya adhana. Faliyuadhim bihi, Bilali ayatumie hayo kutangaza. Tusema adhana kilugha ni tangazo, kutangaza, apaze sauti yake, aadhini kwa hayo. Fa innahu anda sautan minka. Mahalo shahidi hiyo katika hii hadithi mpaka nikaileta juu ya sifa hiyo ya ngapi? Sifa ya nne, muadhin awe na sauti ya juu, sauti kubwa. Hayo maneno akamfundisha Bilali, sio wewe Abdullah bin Zaid, kamwambie Bilali hayo. Fa innahu anda sautan minka, ana sauti kubwa Bilali kukushinda wewe. Sauti yako wewe ni hafifu. Na sifa mustahabba kwa muadhin awe na sautu rafi', sauti yake iko juu. Fa innahu Kwani hakika yeye Bilali radhiyallahu anhu anda sautan minka. Neno anda limekuja kwa maana nyingi. Katika maana zake ana sauti nzuri kuliko wewe. Katika maana zake sauti yake iko juu kuliko sauti yako wewe. Fa innahu anda sautan minka. Ndipo pale anaposema katika sifa za muadhin awe na sauti ya juu. Na wako watu wana maumbile hayo. Na mtu akizungumza na mtu hapo wafikiri mtu anagombana, kumbe wala hagombani. Ni sauti yake tu. Kelele ya mtindo mmoja. Huyu ndo haswa anayetakikana kwenye kuadhini. Hapo kazungumza kikawaida tu, vipi akiipaza sauti? Na kuna mwingine ukikaa zungumza naye yani mpaka umtegee sikio baadhi ya herufi za kupita pita kwenye maneno yake. Huyu hafai kuwa muadhin. Anasema Abdullah radhiallahu anhu, nikaenda kwa Bilali nikamsomea yale maneno ili aadhini kwayo, akaadhini Bilali. Fasami'a dhalika Umaru ibn al-Khattab, akasikia maneno hayo aliyokuwa akiyasema Bilali kuwaita watu kwenye swala, akayasikia Umar ibn al-Khattab. Wa huwa fi baitihi radhiyallahu anhu, yuko nyumbani kwake Bilali, nani Umar, akasikia sauti ya maneno. Fakharaja, akatoka Umar nyumbani kwake, yaqulu, akisema, walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa aliyekutuma wewe mtume kwa haki, laqad ra'aytu mithla alladhi uriya, na mimi nimeoteshwa mfano wa aliyooteshwa huyo. Yani kana kwamba Umar akasimuliwa, haya maneno Bilali haya kafundishwa na Abdullah bin Zaidi. Abdullah bin Zaidi amesema ameoteshwa. Umar naye akasema na mimi hivyo hivyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, falillahi alhamdu, basi sifa njema zote anastahiki Allah. Ikiwa na wewe pia umeyapata mithili ya huyu, Allah ahimidiwe. Amepokea Ibn Ishaqa katika kama ilivyokuja katika sira ya Ibn Hisham jildi wa kwanza ukurasa wa 508, na kutoka katika njia yake amepokea Ahmad katika Musnad nambari 16478, na Abu Daud katika Sunan nambari 4099 la 499, na Al-Imam Tirmidhi nambari 189, na Ibn Khuzaima nambari 371, na Ibn Hibban nambari 1679, na Al-Baihaqi katika Sunan mjildi wa kwanza sahifa 390, na sanadi yake ni hasan. Na akasema al-Imam Tirmidhi hasanun sahih. Kwa hiyo haina utata hii hadithi juu ya mapokezi yake. Dhahiri Tumestafidi hapo kwamba awe na sauti ya juu muadhin kwa mujibu wa hii hadithi ya Abdullah ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu. Katika dhana hii mmesikia hayya ala khairil amal, mmesikia, au ashhadu anna aliya waliyullah, mmesikia. Kwa adhana za kishia ni bid'a, adhana za mashia ni bid'a. Hii adhana imepitishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya tano wanasema an yakuna mutatahhira min alhadath alasghari walakbari. Imeandikwa hivyo kwenu, an yakuna mutatahhiran, awe tahara, min alhadath alasghari, kutokamana na uchafu mdogo, walakbari, na uchafu mkubwa. Asiwe na janaba, kadhalika asiwe hana udhu, atakiwa awe ana udhu, sababu uchafu mdogo ni kutokuwa na udhu. Huna janaba lakini huna udhu, una uchafu mdogo, ulilala fofofo, Anayelala fofofo hana udhu, kwa kuchelewa kwamba huenda alitokwa na kitu yeye hafahamu. Kwa hiyo kuondosha hiyo dhana akachukua udhu. Haiza mtu akalala wala asitokwe na upepo, sio hivyo, lakini akachukua udhu tu kujiondosha wasiwasi. Na ndivyo ilivyo, sababu usingizi ni dhana ya kutokwa na upepo bila kujijua. Kwa hiyo hata ikitokea labda kuna vimashini umeviweka au kuna mitambo imefungwa, wewe umelala, inakukagua mwanzo wako mpaka umeamka, afu mashine ikatoa alama signal kwamba huyu hakutokwa na upepo, tukwambia katawadha hivyo hivyo. Lakini mashine hapa inavuta harufu hii, haijavuta chochote hapo. Katawadhe. Au umetoka na upepo na kitu kama hicho, au umegusa mwanamke kwa matamanio, udhu umechanguka, kachukue udhu. Kwa hiyo hii ni sifa mustahab, yapendekezwa kwa muadhin awe mutatahhir, asikurupuke kutoka usingizini akaja akaadhini. Je, haramu kufanya hivyo? Sio haramu, lakini mustahabu akachukua udhu. Kwa ushahidi gani? Kwa ushahidi kwamba hii adhana unayotaka kuadhini ni dhikri. Ni dhikri kama tulivyoona katika hadithi. Sahaba gani anaulizwa juu ya mwanamke kuadhini au kukimu, akasema ana anha an dhikrillah, Abdullah bin Umar, mimi namzuiliaje mwanamke juu ya kumdhukuru Allah? Hiyo ni dhikri. Kwa hiyo kama ni dhikri, wanasema ulama, wa dhikru mustahabun lahu tahara, yapendekezwa dhikri mtu aifanye akiwa ana tahara, nyiradi, adhkari, kusoma Qur'an, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, kuwa na tahara. Lima thabata anil Muhajir bin Qunfudh, kwa ushahidi wa hadithi iliyothibiti kutoka kwa al-Muhajir radhiyallahu anhu, sahaba huyu Muhajir, annahu sallama ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa yatawadda, kwamba alimuona mtume anatawadha akamsalimia. Mtume anachukua udhu, akapita huyu al-Muhajir bin Qunfudh radhiyallahu anhu, salamu alayka ya Rasulullah, mfano mtume anatawadha, falam yarudda alayhi hatta tawaddaa, mtume hakumuitika salamu mpaka alipomaliza kutawadha. Alipomaliza kutawadha, radda alayhi salama, ndipo alipomrudishia salamu, yani akamuitikilia. Ameshamaliza udhu akasema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, kisha akamtolea udhuru, yani sababu iliyopelekea asiitike salamu yake pale. Faqal, akasema katika udhuru wake aliyompa, inni karihtu an adhkura Allah ta'ala illa ala tuhrin, mimi nimechukizwa na suala la kumtaja Allah, kuitika salamu ni dhikri, isipokuwa nikiwa tahara. Hadithi ameitaja al-Imam Ahmad katika Musnad nambari 20761, na al-Imam Abu Daud nambari 17, na al-Imam An-Nasa'i nambari 38, na al-Imam Ibn Khuzaimah nambari 206, na al-Imam Ibn Hibban nambari 803, na al-Imam Al-Hakim jilid wa kwanza sahifa 167, na al-Imam Al-Baihaqi nambari Sunan katika Sunan mjallad wa kwanza sahifa ya 90, na wasiokuwa hao. Na amesahihisha al-Allama Al-Albani katika silsilatul ahadith as-sahiha nambari 834. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo atakiwa awe na tahara, mustahabu, sio wajib, istihbaban, pendekezwa kwake yeye, sunna. Qala al-Hafidh Ibn Rajab, amesema al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali katika Fathul Bari. Fathul Bari kuna ile ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani akisherehesha Sahih al-Bukhari, inaitwa Fathul Bari pia, na kuna Fathul Bari ya Ibn Rajab al-Hanbali Pia akisherehesha Sahihi al-Bukhari, inaitwa Fathul Bari libn Rajab, ya Ibn Rajab al-Hanbali. Qala al-Hafidh Ibn Rajab, amesema Ibn Rajab al-Hanbali katika Fathul Bari mjeledi wa 3 saifa 561, akizungumzia tahara juu ya adhana na iqama, anasemaje Ibn Hajar? Qala Ishaq, amesema Ishaq, lam yakhtalifu fil iqama annaha ashad, hawakutofautiana wanawazuoni wa nyuma kwamba tahara katika iqama ni imepewa msisitizo mkubwa sana. Kwenye adhana wametofautiana, walisema hivi, walisema hivi, lakini katika iqama wamesema msisitizo wake ni mkubwa sana.